Yes, bila shaka umeshakwisha kusikia taarifa nyingi na tetesi nyingi ambazo zikimwonyesha kiungo mshambuliaji wa kimataifa ambaye anaitumikia klabu ya Azam Sports Club. Tunazungumzia Fei Toto ambaye anahusishwa na tetesi za kujiunga na Wamba wa Kariakoo. Tunazungumzia si wengine ni Simba Sports Club, ambapo mchezaji huyu haikumbuka kwamba kabla hajajiunga na Wamba kutoka Chamazi Azam FC, basi mwamba huyu alikuwa akikichapa hapo katika kunako klabu ya Young Africans ambapo alihudumu kwa misimu kadhaa mara baada ya hapo akatimkia Azam Football. Lakini kwa sasa kuna taarifa nyingi sana ambazo zikienea mshinikiza mchezaji huyu kujiunga na klabu ya Simba Sports Club. Lakini kwa taarifa hii ambayo nimekuletea leo ni juu tu ya uhakika wa mchezaji huyu kama atatimkia katika klabu ya Simba Sports Club ama ataendelea kusalia katika klabu ya Azam ama atatimkia huko AS Vita, ambako pia AS Vita nao wanaonyesha nia ya kumwania mshambuliaji huyu wa kimataifa ambaye anacheza katika klabu ya Azam. Ikumbuke kwamba AS Vita Club wametoka kumpoteza mshambuliaji wao Jonathan Ikangalombo ambaye tayari ameshakwisha kuchukuliwa na Young Africans, na taarifa zake tayari tumesha kutengenezea, tunazo hapa katika TV yako. Kwa wewe mfuatiliaji na mwanafamilia wa HNT Media, naamini unaelewa kwa taarifa zote za kuhusiana na mchezaji Jonathan Ikangalombo, basi tumeshakwisha kukuletea, unajua ni nini ambacho tunakizungumzia hapa. Lakini kwa wewe ambaye hujui ni nini kinachoendelea kuhusiana na Jonathan Ikangalombo, basi nikwambie tu kwamba taarifa zote ziko hapa, tumeshakutengenezea, tumeshakuletea, tafuta utazipata kunako TV yako pendwa ya HNT Media. Bana Fei Toto Faisal, kiungo huyu anatajwa kujiunga na Wamba kutoka Kariakoo hapo katika mitaa ya Msimbazi. Basi unaambiwa kwamba mambo ni fire, mambo ni moto. Tajiri amesema lazima kijana atie timu hapo katika kunako klabu ya Simba Sports Club, awe mnyama kabisa na atinge uzi mweupe na mwekundu. Moja kati ya mambo ambayo yamekuwa yakizungumziwa na moja kati ya viongozi wa juu kabisa kutoka klabu ya Simba Sports Club. Basi tumejaribu kuzungumza nao juu ya uwezekano wa dili hili la Faisal kujiunga na klabu ya Simba Sports Club. Basi mambo si mabaya sana, nikwambie tu kwamba vinahitaji muda tu kuona mchezaji huyu anavaa jezi nyekundu na nyeupe kunako klabu ya Simba Sports Club. Huenda kwamba mchezaji huyu atakuja ungane na kina Charles Ahoua hapo katika kulisakata kabumbu la katikati ya uwanja kwa sababu pia mchezaji huyu amekuwa akiimbwa mara kwa mara kwa misimu kadhaa kwamba atajiunga na klabu ya Simba Sports Club, lakini mambo yalivyo kwa sasa yamefikia pazuri. Huenda ni muda wote katika uhamisho wa dirisha dogo hili la usajili mchezaji huyu kamuona akitia timu kunako klabu ya Simba Sports Club, ambapo wamehakikisha kwamba hawarazi damu katika uhamisho wa dirisha hili dogo la uhamisho. Basi Faisal Fei Toto utamuona kunako klabu ya Simba Sports Club. Lakini tukirejea katika mazungumzo ya afisa habari wa klabu ya Simba Sports Club, tunamzungumzia Ahmed Ally. Alijaribu kuulizwa juu ya uwezekano wa mchezaji huyu kujiunga na klabu ya Simba Sports Club, lakini majibu yake hayakuwa yamenyooka moja kwa moja. Alisema kwamba tuendelee kusubiri mambo yatatangazwa kupitia idara yake ya habari, basi itaweza kutoa ufafanuzi juu ya jambo hili, hasa katika kujiunga na klabu hiyo kwa mchezaji huyo, kama atajiunga msimu huu wa uhamisho au atasubiri dirisha kubwa la uhamisho. Lakini pia tunakumbuka kwamba mchezaji huyu kuna vilabu kadha wa kadha ambavyo vilikuwa vimetuma ofa katika vilabu vya DRC Congo, ikiwepo na AS Vita Club ambayo inashiriki ligi kuu huko Congo, na pia walikuwa wameshatuma ofa yake. Si hivyo tu, Mamelodi Sundowns nao pia walikuwa wameshatuma ofa kumnasa mchezaji huyu, sambamba na Singida Black Star ambao pia nao walikuwa wameshatuma ofa katika kumpata mchezaji huyu ili aweze kuongeza nguvu katika kikosi cha Singida Big Star. Ikumbuke kwamba Kwa mchezaji huyu tuliweza kufanya naye exclusive, akaulizwa juu ya kuendelea kucheza katika ligi ya Tanzania bara au kutoka nje ya Tanzania, tofauti na Zanzibar ambako ametokea mchezaji huyu. Yeye aliweza kusema kwamba kitu anachokiona kwa sasa ni kutoka nje ya mipaka ya Tanzania, akacheze Kongo ambako ameshakwisha kutumiwa ofa, au ataenda Afrika Kusini ambapo Mamelodi Sundowns wameshakwisha kutuma ofa yake, au atabaki hapa Tanzania akiwahudumia Singida. Basi yeye majibu yake yalikuwa kwamba anahitaji kutoka nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini kwa sasa ofa tulizonazo mezani juu ya mchezaji huyu ambayo kwa mazungumzo ya karibu kabisa anazungumza nao kwa ukaribu ni AS Vita Club kutoka huko katika nchi ya DRC Congo, ambapo uwezekano wa kumchukua mchezaji huyu ni mkubwa sana kwa sababu wameshakwisha kupoteza wachezaji wao kadha wa kadha muhimu katika kikosi cha AS Vita Club, ikiwepo na Jonathan Ikangalombo ambaye tayari ametimkia huko katika klabu ya wapinzani wakubwa wa Simba Sports Club. Hawa si wengine ni Young Africans, ambapo wameshakwisha kumchukua mchezaji huyo na hivi punde atatambulishwa kunako klabu ya Young Africans. Ikumbukwe kwamba wakati Young Africans anashuka dimbani kuwavaa TP Mazembe, mchezaji huyu alikuwepo Tanzania, alikuwa amekuja katika kuhakikisha anamalizia taratibu ndogo ndogo za mwisho ambazo zilikuwa zimebaki mara baada ya kutambulishwa katika kikosi hiko. Na tulijaribu kuzungumza na mabosi wa Young Africans, waliweza kuzungumza kwamba mchezaji huyu wameamua kumchukua na kumleta nchini mapema ili aweze kukamilisha taratibu zilizobaki na update mazingira kunako klabu ya Young Africans ambapo atahitaji kwenda kutoa huduma yake, na kama jinsi ambavyo Young Africans wanagusa achia twende kwao, basi kwa muda huu ambapo atakuwa anaendelea kukamilisha taratibu zake zilizobaki, basi aendelee kujua ni nini anachokwenda kukifanya kunako klabu ya Young Africans. Lakini kwa kasi yake hatuna shaka kwamba anaweza akapata nafasi akapata namba hapo katika klabu ya Young Africans. Lakini ujio wa Jonathan Ikangalombo unaomfanya Kennedy Musonda awe mguu pande mguu nje mguu ndani, kwa sababu pia TP Mazembe wanamhitaji kwa mara nyingine tena. Ikumbuke kwamba TP Mazembe walishaonyesha nia ya kumchukua mchezaji huyu kabla hajajiunga na Wamba kutoka Kariakoo hapo mitaa ya Twiga na Jangwani. Tunawazungumzia Young Africans. TP Mazembe walishaonyesha nia ya kumchukua Kennedy Musonda, lakini akachagua kujiunga na Wamba wa Kariakoo kwa sababu alikuwa ni ndoto yake kuja kucheza Tanzania akiwa kacha matajiri hao wa Kongo. Tunazungumzia TP Englebert Mazembe ambao wanashiriki klabu bingwa barani Afrika wakiwa kundi moja na klabu ya Young Africans. Kwa taarifa nyingi zote utaendelea kuzipata hapa hapa HNT Media. Nikusihi kwamba endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, hasa Instagram ambapo utatupata kwa jina la TikTok Plus. Utapata habari zote za michezo na usajili kutoka hapa nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini hapa katika kipaza sauti chako nipo mimi Dio na kuletea habari zote za michezo. Utaendelea kuzipata hapa hapa. Endelea kubaki nasi katika update zingine zijazo. Bye bye.